Tabia za kuwekeana bifu na wake za kijana wako ni tabia mbaya, na ndio maana unakuta watu wanasema ya kwamba wewe unatoka na kijana wako.
Tusiongee huko, tuongee vitu vya msingi. Hayo yote yanajulikana. Kuna mtu asiyejua issue hiyo ya mama Diamond na mamake kinachoendelea? Kuna mtu asiyejua?
Dokta, mimi sifahamu.
Hujui? Basi tuyaache, twende na pointi nyingine.
Kodi, tupe kodi, kinaendelea nini?
Hizo ni kodi ambazo mtu mwenye akili timamu anaelewa. Kwani mali za huyu kijana si za maagano? Kwani maana ya maagano ni nini?
Yaani hiyo ni kodi juu ya kodi.
Maagano ni mikataba. Unaujua mkataba wake?
Mkataba na nani tena? Wasafi au?
Niache nisiongee vitu vingine vya love to lie. Twende kwanza kwa mtoto mdogo. Leo tulipumzishe, siku nyingine tutaliongea, ila tunayajua na tunayajua na baadhi ya watu wanayajua. Kwa hiyo kama uyajui, baki uyajui, tuendelee na stori zingine.
Kiufupi unaweza kusema anachokisema Ostaz Juma na Msoma huenda kikawa kina ukweli ndani yake.
Kwani chizi akiwa chizi akiongea ya maana, chizi asikilizwi?
Anasikilizwa dokta.
Unaweza ukamwona chizi lakini anayoyaongea.
Yana maana. Mfuatiliaji wa Tazgenius TV, Bongo 9 pamoja na Rich Media, leo ni siku nyingine tena tumeweza kupata nafasi nzuri kabisa kuweza kumtembelea the King of Medicine, wao wanamuita mtaalamu wa dawa. Hapa tumeweza kumtembelea tuweze kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Dokta, habari za hapa na habari za kazi?
Habari za kazi, habari zangu, niko poa kabisa, karibuni sana.
Sisi tunashukuru sana. Tumeona jana na juzi tumeweza kushuhudia, naweza kusema ni sherehe. Kuna watu huko wameweza kupata watoto. Kubwa zaidi ambao limeweza kuendelea ni kwamba tumeshuhudia, tumeweza kuona watu wengi kweli kweli wameweza kumtembelea mwanadada Zuchu ambaye ameweza kujifungua mtoto wa kike. Lakini maswali mengi yamekuja, watu wengi wamezungumza na wamesema kwamba watu ambao wameweza kumtembelea Zuchu ni wasanii, na hawa wasanii wameonesha kuweza kufagilia mambo kama hayo, mambo ya uzazi. Lakini likija swala la matatizo kama msiba, hawa wasanii wameonekana wako nyuma kweli kweli. Tumeweza kushuhudia kwenye msiba wa Spaki, hakuna msanii yoyote mkubwa ambaye aliweza kutokea, lakini misiba mingi ukiwemo msiba wa Dida pia hata bosi wake mwenyewe hakuweza kuweza kutokea. Sasa tukasema tukutafute Dr. Tazgenius ili uweze kutuambia hii imekuwaje, kwa nini wasanii wanafagilia kana kama ni wabaguzi, kwa sababu misiba mingine wanaenda, misiba mingine hawaendi, na watu wengi wakaenda mbali zaidi wakasema, je, labda masuala ya kiimani yanaweza kuingia humo ndani?
Duniani mtu na mtuye, sawa, watu na watu wake, watu na watu wao. Sasa ukiwa kama una network kubwa na wasanii wakubwa ni marafiki zako, kuna cha ajabu gani kukutembelea? Kwa hiyo yule kazaa ana watu, lakini pia hata ambaye ni mume wake, mpenzi wake Diamond, si ndio? Ana watu. Kwa hiyo mimi sioni jambo la msingi, lakini mtu na mtuye, duniani huwezi kumridhisha kila mtu. Kwani lazima kwenda kwenye msiba wa mtu?
Dr. Swala sio swala.
Nisikilize, achana na swala. Swala anayo Mazinge huko kafulia, sawa?
Ndio.
Swala anayo nani?
Mazinge kafulia.
Aliyefulia huko, sawa?
Amefulia tena.
Achana na swala, mtu na mtuye.
Kwa hiyo nataka kuniambia Dokta, ni sahihi wanachokifanya wasanii wengi kutohudhuria misibani?
Yaani ni sahihi kabisa, yaani mtu na mtuye. Kwani msiba lazima twende wote? Ukienda wote unamfufua yule mtu. Alafu maisha yalivyoko protocol, mtu anaweza kuwa anataka kwenda msibani, lakini ule msiba akawa amekwama au ametingwa na mambo yake, huwezi kumlaumu. Lakini mmoja ya yote, hawe hajaenda awe ameenda, atazikwa. Lakini pia mtu na mtuye, watu wanaangalia network yako, connection yako. Kama una watu wengi utazikwa na watu wengi, kama una watu kidogo watakuja ni kidogo. Sawa? Sijui unanielewa ndugu yangu. Kwa hiyo hii haitakiwi lawama kwa msanii yoyote. Mimi ninakupenda wewe, sawa? Huwezi kumlazimisha, sawa, mtu mwingine ampende huyo au aje kwenye jambo lako. Mfano Mama Dangote, ulienda uliona kwenye ile shughuli ya Zuchu alienda?
Sio tu sio kwenye shughuli, lakini pia hata odini pale ambapo aliweza kujifungua hajaonekana.
Sasa yule wewe huwezi kumlaumu, hapa ni mjini.
Lakini ni mama yule na aliyezaliwa ni mjukuu.
Hata angekuwa malaika, hapana. Yule ni mamake Diamond. Zuchu sio mamake, Zuchu mamake Khadija Kopa.
Ni damu familia.
Sawa? Hamna damu, hamna damu, hamna damu. Hapo kuna ujamaa umeunganika. Hakuna undugu, hakuna damu. Sema ujamaa umeunganika kutokana mama Diamond mtoto wake wa kumzaa kazaa na binti wa Khadija Kopa. Usiniambie undugu. Usiniambie undugu. Yaani undugu hapo haupo.
Kwa hiyo mama yuko sahihi kabisa.
Yuko sahihi kabisa. Yaani undugu hapo haupo. Ndugu yake Diamond ni yule mtoto wake. Hata Zuchu sio ndugu yake wala sio jamaa yake. Wale ni watu wamekutana, wamepata jambo, wamepata tunda, walilelee. Yule mtoto ndio anaenda duniani. Hacha mambo ya kizamani. Yaani huyo Zuchu, huyo Khadija Kopa hawana undugu kwa mama Dangote wala Diamond. Tu msiwe mnaishi maisha ya kizamani. Pale kuna ujamaa umeunganika, na kilichounganisha ujamaa ni yule malaika aliyekuja.
Kwa inavyoonyesha, inaonekana familia nzima ya mama Dangote ni kama hawampendi Zuchu.
Hapana, sio hawampendi. Bado wamepata uafadhali, ila bado wana roho za kimaskini kwa sababu walitoka kwenye mavumbi. Wametoka kwenye mavumbi, wamepata alhamdulillah, ila akili zao bado wana maisha ya kimaskini. Wanaamini mtu huyu akikaa hapa atatunyonya, atachukua mali ya kaka. Yaani kwa akili zao bado wana matopetope ya kimaskini, ila wakiendelea kuishi, tuwaombee afya na pumzi, wataelewa kwamba yale walionayo yalikuwa ni mawazo ya kimaskini. Maskini wote ndivyo walivyo. Kwa hiyo tusiwacheke. Wale ni kama ugonjwa, tusiwacheke, ni kawaida.
Watu wamekuja wameenda mbali kweli kweli, akiwemo mmoja ya watu ambao wanajulikana kiasi, Ustaz Juma na Musoma, ameweza kusema kwamba mama Dangote hajaenda pale kwa sababu anamuonea wivu Zuchu. Kwa mujibu wake yeye anasema mama Dangote huenda akawa na mahusiano na mwanae.
Sasa sikiliza, huyu aliyesema ni nani?
Ustaz Juma na Musoma.
Tusiongee huko, tuongee vitu vya msingi. Hayo yote yanajulikana. Kuna mtu asiyejua issue hiyo ya mama Diamond na mamake kinachoendelea? Kuna mtu asiyejua?
Dokta, mimi sifahamu.
Hujui? Basi tuyaache, twende na pointi nyingine.
Kodi, tupe kodi, kinaendelea nini?
Hizo ni kodi ambazo mtu mwenye akili timamu anaelewa. Kwani mali za huyu kijana si za maagano? Kwani maana ya maagano ni nini?
Yaani hiyo ni kodi juu ya kodi.
Maagano ni mikataba. Unaujua mkataba wake?
Mkataba na nani tena? Wasafi au?
Unaujua mkataba wa maagano?
Siufahamu dokta.
Niache nisiongee vitu vingine vya love to lie. Twende kwanza kwa mtoto mdogo. Leo tulipumzishe, siku nyingine tutaliongea, ila tunayajua na tunayajua na baadhi ya watu wanayajua. Kwa hiyo kama huyajui, baki huyajui, tuendelee na stori zingine.
Kiufupi unaweza kusema anachokisema Ustaz Juma na Musoma huenda kikawa kina ukweli ndani yake.
Kwani chizi akiwa chizi akiongea ya maana, chizi asikilizwi?
Anasikilizwa dokta.
Unaweza ukamwona chizi lakini anayoyaongea, unaweza ukaiona saa ni mbovu lakini ikawa itembei, ukaiulizia muda afu ukakuta imesimamia pale pale kwenye muda, hiyo saa utaisema mbovu?
Yana maana. Kwa hiyo nimesema
Wakati huo ni nzima, ila uko mbele ndio mbovu, si ndio? We mtu mzima ushanielewa.
tukiachana na swala zima la mwanadada Zuchu, tumeona kwenye video iliyopita uliandika mazito kwenye comment dokta.
Yapi hayo?
Mazito kwa kijana wako Firdaus, aje tupate elimu kidogo.
Pete ya bahati cha kwanza ni silver au dhahabu, kwa sababu lile jiwe unapolitengeneza huwa linatengenezwa kwa mamlaka ya mtu au kwa mamlaka ya kivuli cha mtu. Unapokuwa umetengeneza kwa mamlaka ya kivuli cha mtu kinavyotaka, ile pete huwa inamsaidia kwa sababu yeye ni muhusika halali au halisi. Ndiyo maana ya pete. Kwa hiyo nikikuangalia, nikimwangalia mtu na kuwa najua huyu anahitaji hapate jiwe gani, maana tusiite pete, tuite jiwe. Yale mawe ndio yenye kazi. Lile pete ni kama frame, ila lile jiwe ndio lenye kazi yake.
Dokta, kwenye pete ya bahati kuna kitu gani ambacho kinamfanya mtu awe na bahati? Ndani ya pete mnaweka vitu gani ambavyo vinampelekea mtu kuwa na bahati?
Kila binadamu aliyezaliwa ana jiwe lake la bahati, ana jiwe lake la kufanikiwa, ana jiwe lake la siku, ana jiwe lake la mwezi, ana jiwe lake la kumuiwisha au kumuinua kila binadamu. Na ndio maana mawe yako tofauti. Kuna mawe mengine toka uzalio hujawahi kuyaona, unayasikia au utayaona kwenye simu, lakini yale mawe yana siri. Kwa hiyo ndio maana hata hizi tiba, haya mawe yanapokuwa yana siri, ina maana zile siri ziko kwenye mawe, kwenye miti, kwa wanyama. Tunatumia mawe kwa sababu ni kitu ambacho kina nguvu na huwa ni mara nyingi cha maendeleo kwa mtu muhusika.
Ni kila mtu anahitaji pete au kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji pete ya bahati?
Hapana. Hapana, sio kila mtu anahitaji pete, lakini pete, unajua pete inaweza likatengenezwa hata kama una maradhi fulani. Kuna mawe ukiyavaa yale maradhi yanakuwa hayapo, yanaondoka.
Pete inatoa malazi, dokta?
Pete. Sasa ukisema pete, watu wengine watasema pete maboloka ya Kariakoo. Hapana, kuna mawe. Haya mawe yanayochongwa yanawekwa kwenye fremu ambayo ni pete. Lile pete unavyovaa linakuwa linakusaidia kwa jambo ambalo umelikusudia kutokana na elimu au na uhusika wako wewe kwa kutumia lile jiwe.
Kunao watu wanasema kwamba bwana, tunakuwekea jini kwenye pete. Hii imekaeje?
Hao ni waongo.
Hiyo linakuletea fedha.
Hao ni waongo, ila pete za majini zipo.
Okay, dokta, umeweza kufafanua vizuri kabisa kuhusiana na swala la pete za bahati. Sasa kama mtu anahitaji pete ya bahati afanyeje au akutafute?
Process ya pete lazima nikumulike, niangalie kweli unahitaji pete na unahitaji kwa nia gani, kwa njia gani, unahitaji kuifanyia nini. Si kila mtu anahitaji avae pete. Unaweza ukavaa pete afu ikawa ndio kifungo chako. Kwa hiyo si kila mtu anahitaji avae pete, lakini si kila mtu ni lazima avae pete. Mwingine ile pete hata akiwa nayo kwenye mkoba, kwenye sanduku nyumbani, inamsaidia. Ni kutokana na yeye ina matumizi gani katika mwili wake au maisha yake.